Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mimi napenda kuishi na wadogo zangu maisha yangu yote. Nilikuwa na Alikiba, nimekuwa na kwanza nilikuwa na Diamond, nikawa na Alikiba, nikawa na Harmonize, nipo na Alikiba ndugu yangu. Pale ndo nimefika mwisho. Pale ndo nimefika mwisho.
Kwa Diamond.
Yani kwa Diamond ndo nimefika mwisho kwa sababu ni mdogo wangu ambaye nilikuwa namkubali sana na nampenda sana. Kwenye maisha kujikwaa kupo. Na mtu akijikwaa siku zote sio akijikwaa ndo akiamka hawezi akatembea. Unajikwaa, unaamka, unatembea tena. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza kupokelewa kule kwa sababu ndio sehemu ambayo mimi nafsi yangu ilikuwa inaniuma sana. Yaani why nagombana na Simba? Kwa nini nagombana na Simba Dangote Platinum? Ilikuwa inaniuma sana. Mimi H Platinum hapa, H Dangote, nilikuwa naumia sana. Kwa hiyo sasa hivi ninayo furaha kubwa sana. Kabisa, kabisa. Sio ile ya kinafiki kabisa. Msukuma akikwambia kabisa ujue kabisa. Kuna watu wanakwambia kabisa afu baadaye mnafiki. Kabisa. Ya gete nasema hivi, kwa hiyo mbageke. Tayari.
Okay, sawa. Nini kimekusukuma na kusema kwamba pale ulipofika sasa hivi ndo mwisho na hutaama tena? Ni nini ambacho umekiona?
Namkubali sana Diamond.
Mbali na kumkubali, sababu nyingine?
Ni mtu sababu kubwa ni kwamba anapenda maisha ya kila mtu ambaye yupo naye karibu afanikiwe. Yaani kuna mtu unaweza kukaa naye afu nyinyi hamjawahi kuchunguza. Ukiona msanii anasema kuna hela, kuna hela, kuna hela, chunguzeni watu wake wa karibu wanaishije. Ndio mjifunze kwanza. Kwa sababu kuna watu mnasema sio kuna nini, sijui watu wamepewa zawadi ya nini. Kachunguzeni basi na watu wanaoishi pale wanaishije. Ndio kitu cha kwanza. Usitake wewe, taka na wale uliona wewe na wao waishi vizuri. Usionyeshe wewe. Umeelewa? Sasa ndio maana nikwambia fursa Diamond ni kwamba anakupa fursa. Kwanza yeye kwanza kukupokea tu ni tosha. Unaona mtu kama Issa Azam anaishi vizuri. Yeye ni barozi. Lakini tunamuona Issa Azam anaishi vizuri. Baba Levo mnamuona kabisa. Alipotoka Kigoma na sasa kuna utofauti mkubwa. Mwijaku mwenyewe atapiga kelele zote, simu ikiita moja tu. Kuna siku nimekutana naye yule anakimbia hata hajavaa nguo ya juu. Simu ya Simba tu, katoka mbio, kawasha gari, mimi napishana mbona namuwahi Simba. Sasa kwa hiyo Simba ana kitu fulani ambacho ana ile roho, wewe upate, yeye apate na mwingine apate. Lakini kuna watu wanataka wao ndio wapate wenyewe peke yao, wenyewe tu. Sasa hiyo ni mbaya jamani. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Ukiwa wewe una mafanikio makubwa, basi na watu wako wa karibu hakikisha na wenyewe wanakuwa na mafanikio makubwa. Angalau wanaonekana. Si mpaka eti waishi kama wewe, basi mafanikio yawepo. Sasa mkituletea zile habari za nani, za zile kadi zenu eti msanii anaendesha gari afu kadi ni ya kampuni, hatutaki hayo mambo. Maisha yabadilike. Kama mtu anapiga platform kubwa, anapata hela zake, ukimsainisha mpe gari, mpe gari kweli, kadi isome jina lake. Tuanze ukaguzi wa magari ya wasanii walioko kwenye lebo. Nyie si wanahabari? Tuanzeni ukaguzi. Si H Baba watu wanasema anaongea ongea. Tuanze ukaguzi wa wasanii walioko kwenye lebo. Gari wanazoendesha zisome majina yao. Huo ndio ukombozi wao. Narudia, huo ndio ukombozi wao. Kwa sababu leo na kesho yule mtu aliyoko pale akipata tatizo, anataka kuweka gari hata bondi, atawekaje? Gari nasoma kampuni. Hawezi kupewa kitu chochote. Kwa hiyo jamani, tuacheni roho ya hivi. Wasanii, kama upo sehemu gari unamiliki ama unaendesha gari, kama inasoma kampuni ujue gari sio lako, usiliendeshe tena, ishie hapo hapo. Nikikutana na wewe nakudhalilisha. Gari isome jina lako, kadi isome jina lako, ndio kikubwa.
Sawa, sawa. Umezungumza kwamba tu wasanii waache roho mbaya.
Ya
Wewe ni mkongwe sana kwenye karia ya muziki na ukiangalia wewe ni mkubwa kuliko Harmonize.
kabisa.
Kwa nini usizimalize tofauti zako wewe na Harmonize kusema kwamba mimi ni kaka, wewe ni mdogo wangu, haya yanaendelea kati yangu mimi na wewe tumeyamaliza, umsamehe ukaendelea tuna maisha yako?
Kabisa.
Na ikitokea amekuja kukuomba msamaha, what if kuna nafasi ya kumsamehe Harmonize?
Nashukuru sana. Umesikia swala lake yeye liliingia mpaka familia yangu imeingilia kati. Sikupeleka matumizi. Kwa hiyo watoto hapo maana kwamba hawakwenda hata shule. Unalijua hilo?
Fahamu.
Ni bora usingeniahidi. Ndio narudi pale pale. Ni bora mtu usimwahidi kabisa, yani kausha. Unapomwambia mtu tarehe fulani mimi nakupa mzigo, alafu mzigo kweli ukaja, alafu kajichimbia mwenyewe, si vyema. Kwa kweli mimi nijisikia vibaya sana kwa sababu mke wangu kahangaika sana. Katafuta hiyo pesa kwa shida sana mpaka watoto wakaenda shule.
Mimi kama mwanaume nijisikia vibaya sana kwa sababu mimi nawalea watoto wangu siku zote, nalipa ada siku zote, napambana na wanangu siku zote. Lakini hicho kitu kilinikuta kwa sababu nilibweteka nikijua kwamba mzigo ule si upo na ahadi ni deni. Mzigo unaingia na mimi napewa hela yangu. Sasa mzigo umeingia, umeninyima haki yangu. Haya, mimi naanzaje kukusamehe? Kwa sababu watoto tayari kule sasa ona kama baba sio. Haya, yule mzazi mwenzangu anaonaje? H Baba labda akafanya makusudi. Mimi nilikaa, ndio maana kabla ya kufanya maamuzi nirudi Mwanza kwanza. Mimi nataka niwaambie, sikuwa na nia mbaya. Nirudi Mwanza nikatulia zangu kimya. Kosa ni yeye kumruhusu Mwijaku kuniattack mimi. Narudia sababu wengi wanajua mimi ndo niliyeanza, walianza wao. Na haikutosha, Mwijaku akatengeneza na wimbo. Akatoa na zawadi kwa yule mtu aliyeimba kunitukana mimi. Hebu angalia hiyo. Lakini nyinyi leo mnaona kama H Baba ndio chanzo. Mimi sio chanzo. Mimi nimeona sina pa kujitetea, acha nijitetee sasa. Acha nizungumze. Sababu kama watu wameamua kufanya hivyo, acha na mimi basi sasa tu nifanye, kwa sababu taonekana mimi ndio mwenye makosa, kumbe wao ndio wana makosa. Wanataka kuficha makosa yao. Si nasubiri hakija kuongea yeye, nitakuja kuongea sasa. Nimesema leo nimeongea ni 8%. Bado 92. Tazungumza kwa sababu bado namlindia heshima yake kama mdogo wangu. Lakini itakapofikia hatua akiongea na mimi ndo nitaongea sasa, ndo nitamwagika. Tunasubiriana. Yake iongea na mimi ndo nitaongea. Issue yako ya kusameheana kwa mimi kama H Baba, Taslim plus Cargo washatoa msamaha, Wasafbet washatoa msamaha, kwa sababu msamaha ni fedha. Mimi nimelipwa fedha, ndio msamaha. Leo watoto wangu wataenda shule vizuri, nimepata hela. Sasa wewe ukipata na sisi tupate. Chungu, alafu nyinyi hamjajua, mnafanya hizi habari lakini hamnaga uchunguzi. Kuna kitu kinaitwa uchunguzi. Ukimwona mtu anajisifia sana, mfanye uchunguzi wa chini kwa chini, kuna nini kinaendelea. Sio mimi nakusifia tu, mimi na hela, na hela, afu na hala chini. Nini sasa? Haileti maana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi swala la msamaha ni yeye, nimemwachia yeye, atajijua yeye. Mimi nachojua sasa hivi niko na Wasafbet, cha pili nipo na Taslim plus Cargo, nipo na mabosi zangu. Yaani hapa niko na mabosi zangu. Sasa kuna nini tena kingine ndugu zangu?
Sawa. Kwanza hongera toka kuingia kufanya kuwa karibu na Diamond, tumeona ubalozi umeingia wa Taslim, ni baraka tunasema, umeingia katika familia kubwa, that's why pia mambo yanafunguka kwa maoni yako, lakini uliposema last time kwenye interview.
Yeah.
Sasa Hechi, watu wanajudge wakati unafanya attitude, ile ngoma, wewe ni mkubwa, umepitia experience nyingi sana. Hatuwezi kufanya kazi bila mikataba nowadays, umenielewa? Na hadi yote lazima tuandikishiane. Kwa uzoefu uliokuwa nao katika game, why uliruhusu kuingiza ujamaa kwenye kazi? Mwisho siku unakuja kulalamika. And then umesema kwamba umeongea 8%.
Mimi silalamiki. Ndio maana nimekwambia mimi silalamiki. Mimi sina malalamiko.
Why kufanya kazi na mkataba?
Why inakuja kama H Baba mnaye nyinyi, mpelekeni kule. Ila kama H Baba ni mimi ndio nisikilize mimi. Mimi na yeye tuna makubaliano, mimi na yeye. Kulikuwa hakuna mtu. Tulikuwa wenyewe. Ndio maana tukamleta Awilo akalipwa. Wewe unajua mimi niko na asilimia ngapi pale?
Ndoto mbili watu
Sasa ndio maana nikasema hivi, akija kuzungumza na mimi nitazungumza. Yaani maana kwamba hivi kuna vitu ambavyo vipo katikati, siwezi kuvianza mimi kuvizungumza. Atakuja zungumza yeye. Mimi nimekwambia tu nimedhulumiwa. Kama kuna H Baba mwingine hajadhulumiwa sawa, ila kama H Baba ni mimi, mimi nimedhulumiwa haki yangu. Nimefanya kazi, nimeimba, nimecheza. Na ngoma ni mbili. Kuna ngoma hiyo na kuna ngoma pia ya chama. Sasa kama nimekosa chochote nisiongee. Mimi hata niite tu niambie bana shika buku, inatosha. Nasema nimelipwa. Yale malipo nitagawanya. 500 nitaipeka kwenye familia, 500 nitabaki nayo, mimi nitanunua hata Big G nitatafuna. Nitasema asante nimepata. Sasa nisiongee ukweli. Aya, leo na kesho nimepata tatizo, nimesimama hapa, naomba msaada. Watu watasema nini? H Baba ulifanya ngoma kubwa, nyewe wenyewe mtaanza. Ulifanya ngoma kubwa sana, ilivunja rekodi zote, ulipiga hela sana. Kumbe maskini Mungu sina chochote. Msaada nitaomba tu.
Sawa. Na kuna hii tulipiga interview na ilikuwa ni ya simu, ukasema kwamba mpaka time ambayo unaingia location kulikuwa na nguo ambazo walikuwa wameandaliwa wewe.
Nimevaa nguo ya mcheza show. Yaani amini ule ukubwa wote wa ile kazi. Mimi sikufanyiwa maandalizi yoyote. Sasa fedha natoa wapi?
Kwa maana hiyo Harmonize hana pesa.
Umeniuliza swali ndio nakujibu. Mimi nilivaa nguo ya mcheza show anaitwa Zungu. Yuko mle dansa mweupe. Kauliza wale wacheza show, suruali yake nyeupe ndio nimevaa mimi.
Yeye kajiandaa, kaisha jishonesha zile nguo zake zote nini za draft draft, nyuma background amedesign kabisa draft draft. Mimi naenda pale, mimi nimeenda pale na familia yangu. Uweze amini. Muulize Flora atakwambia. Nilikuwa na watoto wangu siku hiyo. Siku ya video niko na watoto wangu. Nafika za jamani nguo, anambia swala nguo bana wewe utajijua mwenyewe. Wimbo mkubwa. Awilo kapewa fedha, ameenda sasa amejiandaa. Mimi hakuna kitu. Asi, usiwe mkweli. Nikavaa suruali ile, uzuri tu na t-shirt nyeupe. Ndio nikakaa pale kwenye attitude. Lakini angalia wao walikuwa wamepiga makoti, wamefanya nini, wamejiandaa. Mimi hakuna kitu. Lengo lote ni kwamba tusifanye maandalizi ya H BABA. Sasa kama haufanyi maandalizi ya H BABA, una maana gani? Ukubwa upo hivyo, ukubwa kuwa mkubwa pia wape na wenzio wawe wakubwa. Sasa mimi nikivaa vizuri na wewe ndio sifa kubwa. Kwa hiyo mimi kile sikukipenda. Na uzuri siongei kwa kujificha sababu ule dansa yupo, nilivaa suruali yake na nimemvua, yani hata kucheza pale huwezi amini maskini na Mungu. Kwa sababu ile suruali aliyovaa yeye ndio uniform pale. Mimi ndo nikamvua. Sasa niambie, ni haki au ni sawa? Haya, wimbo tena unatoka unafanya vizuri, usinipe chochote kweli? Lile uno lote lile. Yaani najituma pale, eti baba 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 tena bure. Ah jamani, tuweni na huruma jamani. Tuweni na huruma bana jamani.
Okay, H Baba, umezungumzia kuhusiana na ya kutokulipwa kwenye ngoma yako ya Attitude, lakini pia ilikuwa ni kama tegemeo lako kutoka kwa familia yako, nadhani mahitaji ya watoto wako. Hii inaweza ikaingiliana na ile minong'ono ambayo ilikuwa inaendelea kwamba H Baba alikuwa anategemea kila kitu kutoka kwa Harmonize, ukianza katika ishu ya ada ya watoto wake, lakini pia anapokaa, anapokuja Dar, lakini pia kuhusiana na ishu ya maisha yake kiujumla anamtegemea Harmonize, na ndio maana akamfanyia vile. Hii inaingiliana.
Yaani cha kwanza nimekwambia sijawahi kulipwa fedha yoyote. Sasa bado hujaelewa hapo kitu gani? Yaani sijawahi kulipwa fedha yoyote. Huyu ni kati ya waandishi wa habari ambaye alikuwa ananifuata, anajua mimi naishije. Ushaelewa? Mimi nilikuwa naishi kwa pesa yangu mwenyewe. Mimi nikija dada milioni 20 inaisha. Narudi tena Mwanza na biashara zangu kule za magari. Nauza tena gari nakuja tena. Napambana, kelele utazisikia H BABA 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 H BABA. Hapo na hela mfukoni zikisha narudi tena Mwanza. Kwa hiyo nakuja kumbalance ndugu yangu. Ushaelewa? Na lengo la ule wimbo Attitude ni yeye. Kakaangu, mimi na wewe kwa heshima tumekaa muda mrefu. Sasa ni zamu yako. Ogopa hiyo kauli. Sasa ni zamu yako na kutoa na wewe ufanye maisha yako. Alhamdulillah, jambo wa nikaambia sasa huu wimbo unaenda kuwa mkubwa. Hapa cha kufanya tumuongeze Awilo. Awilo chap kazama.
Au ile wewe ndio umesuggest?
Sio nikuonyeshe mpaka huku heterovasilana mimi na Awilo. Kwanza mara ya kwanza kama tunakumbuka Harmonize aisha kumpost Awilo akasema Awilo atafanya kazi na H BABA. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Baada ya hapo mimi nikamwambia sasa Awilo yupo. Awilo alikuwa ameshakuja. Awilo ana manager yake anaitwa Rio. Ni mshikaji wangu ambaye anaishi London. Aishakuja sasa hivi yupo pia. Tukaongea naye fresh fresh. Tumefanya kazi, tumemaliza fresh. Sasa mimi na yeye ndo tumebakia. Na yeye hakuamini kama ngoma itafanya vizuri. Mimi nikamwambia hii ni Afropop, itafanya vizuri. Ilivyovunja rekodi zote sasa. Mimi sina neno. Maskini ya Mungu, mimi ahadi nilizopewa zile, mimi nasubiri, nimekaa zangu kimya. Huwezi amini. Akaja promoter mmoja bana katoka Marekani bana, H BABA bana, kuna show nini na nini na nini na nini hivyo. Harmonize H BABA tour Marekani sababu ya attitude. Fresh, jamaa ka pay kila kitu kamaliza. H BABA passport chap chap kila kitu fresh. Mambo yote yako sawa. Jamaa kasafiri kurudi Marekani, anasubiri sasa apokee wasanii wake. H BABA yupo, amewekwa mtu mwingine. Sasa hebu niambie, wewe unanipenda? Tuongee sasa ule kiubinadamu sasa, ni kila kitu kiko tayari. Mimi nishaaga mpaka nyumbani Mwanza. Nimeaga tayari, begi nimebeba, pasipoti ninayo tayari, kila kitu ninacho. Jamaa kaishaondoka, kila kitu kinaendelea vizuri. Umenikata jina, umemweka mtu mwingine. Show miezi mitatu. Alafu unarudi unanichekea, brother hii. Huo ni unafiki. Kabisa, I swear to God, huo ni unafiki. Mimi nilivumilia sababu ya heshima. Huo ni unafiki. Usiniletee unafiki mimi kwa sababu mimi yale ni maisha yangu. Umeni promise. Na jamaa aliyekuja kaja, mimi nimetembea sana yule mshikaji. Mpaka Kigoma nimeenda naye yule mshikaji.
Anaitwa DJ Storm. Naongea naye mipango mizuri tu, kila kitu kiko bana, hichi wewe njoo kule, afu kuna nafasi zingine 1 2 3 4 5 hivyo. Kata jina. Alafu unasema wewe unanipenda mimi. Unanipendea kwenye nini? Unataka kunitumia alafu baadaye unitupe pembeni. Ndio maana ukoona nguvu kubwa ikahamia kwa Mwijaku. Hapa tumzime H Baba hapa, hapa tumzime H Baba. Yaani hapa H Baba tumzime kwa sababu ya ngoma ya attitude. Yaani issue ni attitude tu. Yaani kichwa hata matatizo yote ni attitude. Tumzime H Baba. Mwijaku njoo sikiliza. Fanya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mwijaku naye H Baba we. Usiishi hivyo. Mimi napigania haki yangu sababu mimi na watoto. Leo unaweza kuzichukulia poa, lakini mimi usifikirie labda ndugu zangu watapenda lile au watu wangu wa karibu watakubaliana na hilo. Mimi ndio nimechukulia tu poa, ngasema bana hakuna shida. Taslim plus cargo waishalipa, haina shida. Kule Wasafi Bet washalipa basi. Lakini kiukweli kiubinadamu huwezi kumfanyia mtu hicho. Alafu ukikaa kwenye kamera unaongea maneno mazuri sana. Yaani ya busara, wanajua mimi naishi na watu vizuri, nawaheshimu sana, kaka zangu akina H Baba. No, usiongee kaka zako akina H Baba. Kwanza hata ile siku anamzungumzia Duli, kiukweli mimi sikujisikia vizuri airport. Oh, Duli alikuwa anaomba sijui nauli, sijui namtumia, sijui kushuti video, sijui nikamtumia 150,000. Ni vitu vya kuzungumza. Kwa heshima ya Duli. Duli ni mwasisi wa Bongo Flava. Duli ana heshima yake. Mimi mwenyewe nimetoka Mwanza kwa sababu ya Duli. Yaani Duli ametuhamasisha sisi mpaka tumekuwa kina H Baba. Inabidi tumheshimu. Unajua watu wajue H Baba ni wa zamani sana. Mimi nimekuja na tusu. Mimi nilifika tu nikatusua. Baba baba kelele. Mwendo. Nikiwa bado mdogo. Wakati wanaangalia ukiwa mdogo na mimi kwa mdogo. Kwa sasa hiyo nataka tuniwaambie tu kwenye maisha tusiishi kinafiki, tuheshimu.